Shambani na ndaa shamba hivi nakata miti, baadaye panga likaniponyoka likagonga kwenye mguu.
Ndio. Panga.
Panga.
Aha.
Baada ya kugonga mguu ikafika jioni mguu kaanza kuwasha. Sasa nikawa nashangaa hii nini? Kesho yake ukaanza kuvimba.
Mguu kaanza kuwasha.
Ukaanza kuwasha, ukaanza kuvimba.
Ndio mguu huo kwenye screen.
Ndio. Ndio.
Aha.
Ukaendelea kuvimba, baadaye nikasema nikaenda hospitali akaniambia hapa hii ni tetanus. Wakaendelea kunichoma tetanus. Lakini mguu unavimba tu. Mwisho wa siku kaanza kubadilika kwa mwekundu.
Ndio hivyo.
Ukibonyeza kama embe, yani kama pembe. Ukibonyeza hivi inatulia kama embe.
Kama embe.
Ndio. Baadaye nikasema sasa hivi wakaniambia mguu utakuwa mguu uwahi ukatwe.
Wakasema lazima tuwahi tukate.
Ndio.
Ili ukatwe mguu.
Ndio.
Aha.
Na mimi nikasema sasa hapa.
Ndio huo hapo.
Ndio.
Hebu sogeni hivi, nataka watu wengi wawe wanajua nini kinafanyika. Aha.
Baadaye nikasema, sasa hii itawezekana. Kwa sababu kumbuka nikatwe.
Wakasema ukatwe.
Baadaye sasa nikakumbuka kuna siku moja nilienda kujiendeleza kielimu chuoni. Nilipofika chuoni nikapigwa kichwa. Mpaka kaniandikia niende Benjamin kafanya operation. Kwa kini mama siku moja mama kaota ndoto akasema, hayo huko ukienda huko mwanangu utaenda kufariki. Itabidi twende upeleke kwa Mwamposa.
Mama, mnatoka wapi nyinyi?
Kama baada hapo tu hiyo.
Ndio. Akasema utafariki, twende kwa Mwamposa.
Baada hapo sasa tukachukua gari, tulikuwa na mdogo wangu alikuwa ananiguza, tukaenda moja kwa moja Geita, alikuwa Geita kipindi hicho.
Nilikuwa na mkutano Geita.
Ndio.
Wakakuleta.
Wakanipeleka huko. Baada ya siku mbili kichwa ikakata.
Kichwa.
Ndio.
Kichwa nacho kilikuwa kinauma.
Ndio kikakata. Baadaye nikaenda, nilipofika chuoni wakashangaa sana. Umeponea wapi wewe? Nikasema nimeponea kwa Mwamposa. Ndio. Baadaye nikakuta wenzako wameshamaliza kozi nyingi. Na mimi nikasema kudhibiti sasa uahirishe mwaka urudi mwakani. Nikasema haitawezekana, nitakomaa hivyo hivyo tu.
Ndio.
Nikaendelea nikakomaa, baadaye mguu, baada ya mguu sasa je?
Wakati sasa unaumwa mguu.
Kwa sababu majanga baada ya mguu nilikuja janga hili la mguu, baada ya mguu wa kichwa likaja janga la mguu.
Kichwa kilianza.
Yani ndio
Baada ya kichwa kupona ukaja kujikata mguu.
ikaja igonga mguu.
Ndio mguu kawa hivyo. Sasa nini kimeishia kwenye mguu? Uliishaje sasa?
Mguu wenyewe umepona.
Umeponaje?
Nimepona baada ya kuja hapa kwa siku moja.
Subiri, ulipokuwa hivyo, subiri. Rudisha pale pa kwanza. Walisema wakukate.
Ndio.
Rudisha pale pengine. Aha.
Huo ndio ulikuwa unaoza hivyo.
Walisema lazima wakukate.
Ndio.
Sasa ukaja hapa, nani alikuleta?
Alinaenda kuja na mama na wadogo zangu.
Mama yako yuko wapi sasa?
Yuko huko amekaa huko.
Mwambie mama naomba uje.
Mama naomba uje.
Kwa sababu kuna akina Tomaso huwa hawaamini. Labda na mama akiwepo ataamini. Haleluya. Huo ni mguu kwa hivyo.
Ndio. Baada ya kubanduka jeusi hiyo kwa sababu kama uoza huo.
Ni baada kupakwa mafuta.
Baada ya kupaka mafuta, baada ya kutuombea nilikuwa nimelala kule kwenye hema la gonjwa, kaja kule.
Ndio ulilala kule, nikaja kuwekea mkono.
Ndio. Nikaja kuwekea mkono, ulipofika pale ulikaa kama sekunde kama 30 na uangalia hivi mguu. Baadaye ukamwagia mafuta ukanigusa ukaendelea na wengine. Baada ya siku mbili kwa sababu kale imejaa, so hamna suruali mpaka pana unavaa. Baada ya siku mbili ukaanza kunyauka kurudi chini.
Ukaanza?
Kunyauka kurudi chini.
Oh.
Ule uvimbe unaanza kunyauka.
Ndio ikawa hivyo.
Sema chini huko ulikuwa umeshaharibika.
Chini.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi. Unaweza kaona hapo. Nani mtenda miujiza? Mama. Huyu ni mwanao.
Ndiyo baba.
Ilikuwa akatwe mguu.
Alikuwa akate mguu.
Walisema wamkate. Wewe ukasemaje?
Nikamwambia nataka uende kwa Mwamposa.
Ndio mkaja naye hapa. Mlikaa naye wapi?
Kama kule kule kama.
Mlikaa naye wapi mliokuja hapa pale? Anasema nilipofika pale nimeombea. Ulikuwa hapo wakati namuombea? Mama alikuwa hapo siku hiyo?
Nilikuwepo.
Ndio. Ndio alikuwepo.
Nilikaa pale dakika ngapi?
Alikuwa na yeye na wadogo zangu.
Nilikaa dakika sekunde ngapi pale?
Kama sekunde 30 unaangalia hivi mguu, unautazama bado ukamwagia mafuta ukanigusa.
Nikaondoka.
Kaondoka.
Baada ya hapo
Mguu kaanza kunyauka huku kuanzia kama fika kwenye paja huku.
ulikuwa umefika mpaka kwenye paja, ukaanza kunyauka.
Kwanza kunyauka kurudi chini.
Ukarudi chini mpaka hivyo.
Sema huko chini kwa umeshaanza kunani kuondoka nyama kule chini kule.
Nyama zinaondoka. Lakini baada ya upako
Bado upako ndio umepona.
Ndio huo.
Ndio huo.
Ndio huu.
Ndio huo.
Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Na wewe pokea pale ulipo. Na wewe pokea kokote uliko.
You to receive wherever you are.
Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Nani amemponya mwanao?
Yesu.
Haleluya. Unawaambieje wenzako walioko Kahama?
Waendelee tu na maombi.
Na maombi. Kwa waganga wasiende.
Asiende kwa waganga, wanapoteza wakati.
Wanapoteza wakati. Haya.
Alafu mtume, siku natoka hospitali, nilipofika nyumbani nikamkuta mzee fulani amniletea mganga, eti huyu ndo anitibu. Baadaye nikamwambia huyu hawezi kunitibu, uponyaji wangu uko Kawe.
Mganga. Ukasema uko Kawe.
Ndio.